Mtazamaji, niko na MZEE MSUMI, mwenyekiti wa baraza la wazee la Yanga Afrika. Tutakwenda kusikia mengi na kubwa lililonileta hapa ni shauri la Damaro kutupiliwa mbali, wananchi kifua mbele wakitamba, lakini upande wa Msimbazi kinyonge, na wao wanasema hawajakubali. Swala linakwenda kasi, hili limekaa kaje? Ungana nasi kwa ajili ya kuendelea kupata habari. Tutakwenda kumsikia MZEE MSUMI. Kikubwa bwana, usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia. MZEE MSUMI, kwanza hodi na kulikoni hapa kwenye mitaa ya Jangwani?
Hapa mitaa Jangwani shwari, amani imetawala. Kama ulivyotukuta hapa, tumekaa kwenye klabu yetu, hatunyeshewi na mvua wala hatupigwi na jua.
Wala ampigwe na jua.
Hatunyeshewi na mvua wala hatupigwi na jua.
Hiyo ina maana tuachane nayo. MZEE MSUMI, swala la Damaro jana tumeona shauri lao limetupiliwa mbali, na wakati mtuhumiwa ama ninyi hamjafika pale Karume na hamjafika kabisa mara mbili zote ambazo mwanasheria wao wametokea pale, ninyi hamjatokea. Ili limekaa kaaje? Labda tuweke sawa.
Mimi nafikiri hilo ungeuliza watu wa Simba. Ile kutoka mimi Yanga itakuwa kama taaribu. Ile niseme kitu kimoja. Viongozi wa Simba wajanja wanaongoza watu wajinga.
Viongozi wa Simba
Wajanja wanaongoza watu wajinga.
Una maana gani kusema hivyo?
Kwa maana basi kila siku wanaongopewa wanakubali. Kila siku wanaongopewa wanakubali tu. Hiyo mshaka wanakuwa kapitani wanakwenda wanaongopa. Lakini hii mimi nataka nikukumbushe, kuna kipindi walishamtangaza Mbuyu Twite.
Sawa sawa.
Sawa. Hatimaye Mbuyu Twite kuna jezi ya Yanga. Lakini kama haitoshi, bahati mbaya ndio maana nasema kwamba kule sijaona mzee ukiondoa Kilomoni. Wengine wote wamerukia tu. Wanakuja Kariakoo kuuza mitumba ajifanye na wao Simba. Simba wanajua historia klabu inataka nini, nataka wafahamu. Sawa. Ilishawahi hapa kutokea katika usajili. Sawa. Tukasema sisi tunabadilishana na mchezaji wetu.
Sawa sawa.
Sawa. Tunawaachia Edward Chumila, tunachukua Method Mogella. Wale. Lakini wakumbuke ishawahi Charles Boniface Mkwasa. Sawa.
Master, yes.
Sawa. Na Zamoyoni Kondo Mogella, Yusuf Asmani Ismail Yusuf Bana. Imeenda tukaondoka na mtu. Tukawachia mmoja, tukaondoka na mmoja. Sasa hawa kwanza watakiwa wakae darasani wasome. Wasikae tu wana ujinga, tukaa kwenye maduka ya simu pale visosodi vao wanapigana kelele tu.
Wataka kujua uhalali wa uraia wa Damaro kama
Uhalali wa Damaro tayari Wizara ya Mambo ya Ndani, idara ya uhamiaji, msemaji wa uhamiaji alifafanua kila kitu. Alimuongea Damaro, Yeke Yeke na wengine, na akatoa vipengele mbalimbali vya sheria vinavyowapa haki ya kutoa uraia. Ni nani mwenye mamlaka kutoa uraia? Wao wale mgongo wazi au Wizara ya Mambo ya Ndani na idara yake uhamiaji? Hilo moja. Kila pili, ndio maana sasa hivi wanacheza ngoma sijua. Kusikia Yanga wako katika kwenda kujenga uwanja leo na kwamba Majeruti anataka kujenga uwanja. Mone anaandika barua yake na kwenye bodi ya udhamini ya Simba nijenge uwanja. Waulize Bunju ziko tatu moja.
Bunju iko moja.
Sasa hapa tu hapa ndio maana Aden Rage aliwaambia wale mbumbumbu.
Lakini wanasema kwamba Damaro anamiliki pasipoti ya Guinea, vile vile anamiliki pasipoti ya Tanzania na sheria za nchi yetu haziruhusu raia pacha. Hili limekakaaje? Ndio maana wao walitaka kupata uhalali, kuhakikisha uhalali wa uraia wa Damaro Camara.
Wanayo pasipoti ya Damaro hiyo ya Guinea.
Wao mpaka wamesema na maana kwamba wana uhakika.
Wanayo. Kusema cha sema mengi ndio kama hayo, wakapanga upepo wakaenda mahakamani na hiyo wanajambishana tutakwenda kasi. Sio kasi tu. Waizunguke dunia wamalize. Kwanza wakae wajitambue. Unajua kutokujua kusoma ni tatizo. Soma angalau hata kidogo, lakini unachokisoma ukielewe. Soma angalau kidogo, unachokisoma ukielewe.
Wengi jana
Katiba ya Jamhuri ya Muungano iko wazi.
Sawa sawa.
Sawa bwana. Waende kule kwenye misingi mama fuata pata. Humo ndio vitu vyote.
Wengi
Maana uraia endapo wazazi wako wawili si wa Tanzania, wewe mzee Tanzania. Ukifika umri wa miaka 18 una haki ya kukaa na uraia nchi moja.
Sawa sawa.
Inafahamika, si ndio?
Sawa sawa.
Kuna uraia wa kuomba, yule kaomba kakizi vigezo, ndio maana akapewa. Yule wa kwanza watuambia Kibu Denis Mtanzania. Sasa ndio maana hii kusema na watu hawa kidogo hawajitambui, mimi napata shida. Kibu Denis Mtanzania Kuja kama mkimbizi.
Alikuja kama mkimbizi hapa. Yes.
Hakupata uraia.
Amekaa muda mrefu ndio maana akapewa uraia.
Hakuna sheria kama alikaa muda mrefu. Haitakiwa ombe. Ninachojua mimi walioingia Tanganyika kabla uhuru, shika hiyo kukaambia wale. Yaani walioingia Tanganyika kabla 1961 wale ndio walipata haki ya uraia.
Na ndio maana Wamakonde kuchanja wote kwa wasumbuliwi, sababu waliingia nchi kabla uhuru, ina maana wakoloni walisharuhusu.
Sawa sawa.
Ndio jinsi ilivyokuwa. Sasa hivi lazima mfuate taratibu.
Kumekuwa kuna mengi wanasema kwamba Yanga ni kiburi, Yanga ni jeuri, Yanga ni kubwa kuliko mamlaka zinazosimamia mpira wa miguu Tanzania. Ndio maana wameitwa mara mbili, mnyama anakwenda pale anamaliza mafuta pale Karume, Yanga hatokei. Hili limekaa vipi? Ni kweli kama ambavyo inaelezwa wameziweka mamlaka hapa kiganjani? Ni Yanga ni kiburi, Yanga ni kubwa kuliko kitu chochote cha mpira wa miguu hapa Tanzania. Hili
Unajua utaratibu wa kuota mpaka ulale. Lakini kama uko macho unatembea kwa sababu mimi nimeota ndoto, utachekesha. Sawa.
Ndio.
Wewe una hakika gani? Yanga itwa Karume walipo. Kwa sababu mpaka yule Damaro anacheza leseni ya kucheza umetoa wapi? Sio au TFF. Ndio ujue wale shule ndogo. Ili Damaro mpaka anacheza mpira, na maana leseni imepewa kutoka TFF. Na ndio maana anacheza. Sasa Yanga anahusika kwa lipi?
Unasema mkato wa pointi imechezesha mchezaji ambaye uraia wake hauna uhalali.
Wachukue. Sio kwamba hata goli halali. Unajua mimi huwa nakumbuka, nachoongea huwa nakumbuka nilikwambia rais wa TFF alisema kwamba mwamuzi akikosea tunampeleka mahakamani. Tulitegemea sasa wale wapelekwe jela. Wamekuja wengine wakakutoa magoli halali kama wakadai pointi zao wapewe, na nilikwambia ukasema wewe mwenyewe uliuliza swali.
Yes.
Endapo atapewa kwa basi mimi nakuwa masaa mawili Dunia itaelewa.
dunia itaelewa.
Kwa sababu tunatembea na kanuni zilizoandaliwa na TFF na bodi ya ligi. Hizo tutazifuata, si vinginevyo.
Kwa hiyo wanasimba wanaosema Yanga ni kubwa kuliko chombo chochote cha mpira wa miguu hapa Tanzania wanakosea.
Wao kusema Yanga kubwa wanasema wana usahihi.
Wanasema inawafavor ninyi.
Nasema hivi kusema Yanga kubwa wako sahihi. Kwa sababu Yanga ilizaliwa 1935, wale 36. Wao ni Ilala staff.
Wao wanasema kuliko mamlaka.
Nisikilize vizuri, Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Young Africans Sports Club 1935. Sunderland 1936. Sasa una klabu moja Ilala staff, wale mtaa Morogoro pale. Ilala unapoza mitumba pale. Kulikuwa na klabu inaitwa Ilala staff. Ilianzishwa 1936. Sasa kusema Yanga kubwa wana haki, sio kubwa zao. Kama wanatambua basi wawe na adabu.
Hivi sio kutokea Simba akakatwa pointi?
Kawaulize wao. Kawaulize wao. Wale kutokusoma waisha kutokea. Kawaulize, lakini katika wale wanaojua nani, ukitaka habari hizo mtafute Kilomoni ndio anaweza kuambia. Sio wale. Sio Kilomoni kila mtu anavaa kanzu kama wewe mzee. Sio kweli.
Mzee tumezungumza mengi hasa swala la Damaro Camara ambalo limechukua nafasi kubwa katika uga wa kimichezo mara baada ya shauri la mnyama Simba kutupiliwa mbali. Lakini vile vile na mchezo ambao unawakabili siku za hapo mbele kwa maana ya siku ya kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Tunafahamu mnapokutana na Tanzania Prisons unakwenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Kuna michezo lakini kunakuwa kuna mchezo wa namna gani ambao wanautoa dhidi yenu. Mmejipanga vipi kwa ajili ya kwenda kuwakabili Tanzania Prisons?
Nasema hivi, mimi jukumu langu kuambia wanachama, wapenzi wajaze uwanja. Hii kujipanga vipi? Ndio maana kuna benchi la ufundi. Kuna kocha na wasaidizi wake. Wao ndio wanaojua. Aniokaa jikoni ndio anapika chakula. Mlokuja kwenye jamvi mmekuja kula. Kwa hiyo sisi wanachama na wapenzi yetu ni kukaa majukwani, jukumu kujipanga jukumu la kocha na wasaidizi wake.
Mmetoka kutoa sare 3 mfululizo.
Hiyo ya kawaida.
Na timu ngumu.
Na ndio maana hata hizi kelele zote zinakuja kwa sababu kwa hivi sana tukuwapiga.
Sawa sawa.
Ule mshono tulikuwa tujafu makini. Tunaamini kwamba daktari alisahau mkasi. Ruto tutapasua, utawasikia tena kusema wale wamekuwa kama vyura. Vyura wakilia warusha jiwe tu. Wananyamaza wote. Ndio maana wale kulima shamba kwa vyura wengi wanasema analala usingizi.
Mtakutana Mtakutana tu.
Akiona vyura umenyamaza, jua kama kuna mnyama kaingia shambani mwangu na kula mahindi yako.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans kwa hivi sasa?
Neno langu la mwisho sio la mwisho, sio kwamba kauli imekatika, hapana. Yaani mazungumzo ya leo.
Weka nukta kwenye mazungumzo ya leo.
Mazungumzo ya leo.
Sawa sawa.
Kuomba kesho inshallah tukiamka salama, twendeni tukajaze KMC. Baada ya mechi na Prison, mechi inayofuata na Pamba Mwanza. Hali kadhalika wana Yanga tunajiweza.
ambaye Pamba wao wanasema Familia yenu.
Kodi ni magari, nendeni Mwanza. Inasema utalii. Na kuna wengine wanatokea Zanzibar, ndio hiyo kwamba Yanga wako sawa sawa. Wanakuja kushuhudia mechi ya Yanga na Pamba Mwanza. Na pia wanafanya utalii.
Sawa sawa.
Ndio hicho.
Mimi nikushukuru sana Mzee Msumi.
Mimi nishukuru, lakini waambie waache janja janja. Ndio maana Jeruti anataka kujenga uwanja, Mo anataka kujenga uwanja. Hivyo viwanja viko wapi? Bunju tatu au moja?
Bunju iko moja, kwa mimi ninavyofahamu.
Basi Basi wajitafakari.
Labda kama kuna nyingine, lakini mimi nafahamu iko moja.
Ndio wajitafakari sasa. Ndio hiyo. Mchana mwema.